Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, ndugu George Emmanuel Mbilinyi, leo Aprili 18 ametembelea watumishi wa ofisi zake zilizopo eneo la Bwega na hospitali ya wilaya ya Buhigwe, ambapo amezungumza na kusikia kutoka kwao ili kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija ya utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ya kuwahudumia wananchi. Ndugu Mbilinyi amefanya hivyo ikiwa ni siku chache baada ya kukabidhiwa ofisi na kuanza utekelezaji wa majukumu yake ndani ya halmashauri hiyo. Pamoja na kutumia muda mwingi kuwasikiliza watumishi hao na kushauriana nao, ndugu Mbilinyi ametoa rai kwa watumishi hao kutoa huduma ipasavyo kwa wananchi.
I say, unapata huduma sawa sawa?
Napata huduma sawa sawa.
Wanakuhudumia vizuri hawa jamaa?
Vizuri sana, vizuri sana sana.
Hongera. Na mimi kawaida yangu kusikiliza watu namna gani huduma zinafanyika. Kama watu hawafanyi sawa sawa, huwa anabadilika kidogo. Sawa.
Sawa.
Ukikuta mtu umepiga suti kama hivi, naamini wewe mambo yanaenda. Si ndio? Lakini ukivaa tu hivyo afu na ufanye kazi sawa sawa, hatuwezi kuelewana. Sawa. Hongereni sana kwa sababu ndugu hapa ametuthibitishia kwamba tunafanya kazi vizuri. Sawa, mimi nilipita kuwasalimia lakini pia kutambua vitengo na idara mbalimbali zilizopo kwenye halmashauri yetu. Lakini tutakuwa na kikao chetu cha watu wa afya, tutakutana, tutaongea, tutapanga, tutasema, lakini yote katika maana ya kujenga na kuboresha yale ambayo tunaamini yanaweza yakasaidia kwenye utendaji kazi. Mimi nimeambatana na wakuu wa idara.
Baada ya ofisi za watumishi, ndugu Mbilinyi alipita eneo la wagonjwa wa nje na kuona utoaji wa huduma kwenye eneo hilo na kuwasikiliza baadhi ya wananchi. Pamoja na kuridhishwa na utoaji wa huduma eneo hilo, ndugu Mbilinyi ameendelea kushauri namna bora ya kutoa huduma kwa wakati hospitalini hapo na kufanya huduma bora na kwa wakati kuwa kipaumbele kwa kila mhudumu wa hospitali hiyo ili kukidhi imani ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyemwamini kuwahudumia wanabuhigwe. Uboreshwaji wa huduma za afya wilayani hapo umeendelea kuimarika zaidi kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa sasa hospitalini hapo wamepokea fedha za kukamilisha baadhi ya majengo ili huduma hospitalini hapo zitolewe kwa ukamilifu kuwahudumia wananchi. Awali, kabla ya ziara ya eneo la hospitali, ndugu Mbilinyi alitembelea eneo yalipo magari ya halmashauri hiyo, ambapo ametoa agizo kufikia Aprili 30 kuhakikisha msimamizi wa magari anahamisha magari yote kwenda ilipo halmashauri ili kupunguza gharama za ulinzi na kuongeza usalama na uwajibikaji wa kuyahudumia magari hayo. Lakini pia ametaka matengenezo yote ya magari kufanyika kabla ya Mei 30, 2024 na kuonya vikali nia ya mipango ya ubabaishaji katika utekelezaji wa matengenezo ya magari hayo.